Moja kati ya taarifa ambayo tumeipata usiku wa jana ilikuwa ni ya simanzi zaidi baada ya kupokea taarifa ya kifo cha Sam wa Ukweli, na moja kati ya taarifa zingine tena ambazo zilizagaa ni imani za kishirikina zikiwa zinahusishwa katika kifo cha Sam wa Ukweli. Ninaye producer wa Sam wa Ukweli, mtu ambaye alikuwa ni wa mwisho kukaa na Sam na alikuwa anatengeneza ngoma yake ya mwisho, Baba Baisa. Inakuwaje?
Hapo hapo.
Pole na msiba.
Nashukuru shapo.
Poa. Kwanza unaweza ukashare na sisi situation ilikuwaje kipindi Sam anakuja studio mpaka kifo chake kinamkumba?
Kwa sasa hivi sitoweza kuielezea sana kwa sababu iliniletea matatizo baada ya kuongea situation ilivyo. Familia ilimenijia tofauti, imenielewa tofauti yani, ikanielewa tofauti, ikahisi labda kuna kitu kingine naongea kibaya na nini. Lakini kumbe kwa upande wangu nilikuwa nahisi sijaongea vibaya, ila sema wao wamenielewa tofauti. Kwa sababu habari zilizagaa kwamba mimi nimesema Sam amekufa na ukimwi. Si kweli. Ila nimejaribu kunukuu maneno yake. Alisema kapewa ukimwi wa kurogezewa. Watu wanarogana majipu, watu wanarogana, mtu anavunjika, watu wanafanya nini? Imani hizo hata tuzikatae, lakini zipo. Yaani hatuwezi kukataa ukweli. Kwa maana kama kitu cha kurogwa kipo, kama tunaamini jini yupo, kwa nini unakataa kusema kurogwa hakupo? Umeelewa? Sasa wakanielewa tofauti, wakasema mimi nimesema Sam amekufa na ukimwi. No, sijasema hivyo. Nimesema Sam alichoniambia. Umeona? Sema sasa ikaeleweka tofauti na nini? Ndio maana sitaki kuizungumzia sana hizi habari.
Okay, labda unaweza ukashare na sisi story gani kubwa ambazo alikuwa anazipiga siku ya jana kipindi yuko studio?
No, kwa sababu siku ya jana Sam hakuwa anapiga story nyingi zaidi ya kwamba sisi tuko tunamwangalia sana hali yake na kumalizia mastering ya nyimbo yake. Na maana alikuwa yeye anakuja akipata nafuu, anakuja anasikiliza mastering, hiyo safi, hiyo safi, anarudi tena ndani kwa sababu alikuwa na tumbo linamsumbua. Na kwa sababu alishatambia kwamba nisitaarifu familia yake, yeye mwenyewe anajua kwamba ni tatizo dogo tu linaisha, ndio alikuwa ananiambia. Mpaka tumekuja kujua kwamba kuanza kutaarifu familia sasa tena kwa kutumia nguvu za kwetu wenyewe sasa, sio yeye kumsikiliza yeye. Maanake tusingemsikiliza, tungemsikiliza Sam, tusinge taarifu mtu mwingine yoyote. Lakini kwa sababu ikafika kipindi tukasema no, hapa ipofikia hali yake mbona inazidi kuwa mbaya, lazima sisi tuamue sasa tumchepuke Sam pembeni, tuseme kwa familia yake, kwa watu wanaomzunguka kwamba waje. Ndio mimi nikajaribu kufanya hilo swala na nini, nikawasiliana nao, umeona. Na wao wakasema kwamba wanakuja yani asubuhi manake Alhamisi, hiyo ni Jumatano, wanasema Alhamisi wanakuja, ni mke wake pamoja na meneja wake, wanasema tutakuja yani kesho, tutakuja kesho manake Alhamisi sasa saa 4 asubuhi, kutokana na masuala haya. Na nikasema okay sawa, na si kwa sababu tuko na vile wao mpaka wanasema hivyo basi hawashtuki hivyo, tukaona sio tatizo. Na sisi tukazidi ku cool down sasa. Sasa imeenda hali ilivyo change zaidi, sasa ikaona sasa imehama kwenye tumbo, imekuja kwenye swala la kutokuhema vizuri. Tukaona sio sawa. Sikaona tusiwasikilize sasa tena hao walisema wanakuja asubuhi. Tuamue kama sisi sasa washikaji zake Sam, tumnyanyue Sam tumpeleke hospitali. No way out. Ndio tulichoamua. Yeah.
Okay, katika ngoma yake mpya ya mwisho ambayo imetoka siku ya leo, kuna vitu vya ushirikina mule ndani ambavyo aliviandika. Wewe ukishtuka kama producer kipindi anaviongea vile vitu?
Mimi sikushtuka kwa sababu sikushtuka wakati anaandika, kwa sababu tayari unapo ila kuiandika alifanya freestyle, ni hisia kutoka moyoni mwake akuiandika. Kila alichokiimba pale alikuwa anamaanisha kwa upande wake. Na mimi nilimuelewa kwa sababu alianza kabla hajaimba aliniambia kitu. Umeona? Na maana nilikuwa hata anajua anachokiimba, anagusa maisha yake direct. Umeona, anagusa marafiki zake wale wamuhisi vibaya, anagusa hivi. Kuna watu wamemuhisi mambo mabaya sana. Kuna watu wengine huko kwa mitaani walisema hivi maneno mengi. Umeona? Wameongea maneno mengi leo, hao inawezekana leo wakawa wanaenda kwenye page za watu wana comment wanasema umeongea vibaya, simfanya nini? Lakini wao ndio mtaani Sam waliwasikia wakiwa wanamkandia kwamba ameathirika, amefanya nini, amefanya nini, pasina kujua Nini anaumwa, wao walilopoka tu. Sasa wale nafu ni washikaji wa karibu kwake, ile limuuma sana. Hata ukisikiza ile nyimbo anasema ni washikaji wa karibu, ni majirani, wengine marafiki wanashindwa hata kuja kumuona, ni wa karibu nyumbani kwake na nini, wanamzunguka, ni marafiki zake. Ndio maana zile story alikuwa anazisikia, umeona? Nilivyomuumiza ndo akaja studio kuonyesha hisia zake. Mimi nilikuwa nawakilisha tu hisia zake. Sasa nimetafsirika tofauti.
Okay, baada ya statement yako ya kwanza kutoka na watu kuitafsiri tofauti, familia inakuangaliaje kwa hivi sasa?
Nao mpaka sasa hivi mimi nafikiri wamenielewa nini maana, kwa sababu mlengo niliwaambia, mimi niliwaambia ukweli kwa sababu sina nilichokidanganya, na nilikuwa na uhakika 100% kwamba nilichokisema akikupinda, kutokana nimenukuu tu, sijatoa neno langu kuliongezea. Na nafikiri baada ya nilivyowaambia hivyo wakasema una uhakika gani? Nikamwambia no, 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 mdogo wake. Uzuri wake tunaadabiana sana, unajua. Ben Q alinipigia simu aliniambia, bwana brother, usiongee tena interview, usiseme hivi na hiki na hiki na hiki. Nikamwambia sawa, lakini Ben Q mimi sijakosea, mimi nilisema hivi kwa sababu nilinukuu na hivi na hivi na hivi. Akasema okay, basi wakikupigia tena usifanye interview ya hivi na hivi na hivi na hivi. Nikasema sawa, sitofanya. Umeona? Na nikamwambia lakini nilichokisema mimi ngoja nikutumie nyimbo, kwa sababu watu pia wanataka hii nyimbo ya Sam. Sasa naomba nikutumie nyimbo, uniruhusu wewe, japo mimi pia na mamlaka ya ile nyimbo as producer, umeona? Lakini pia bado nikasema no, hii nyimbo si yangu, ni ya Sam. Umeona? Sam ana ndugu zake, umeona? Ana mwanae, ana mke wake, ana ndugu zake kama hawa kina Ben Q, ana meneja yake kina Amri. Nikamwambia naomba nikutumie hii nyimbo wewe uisikilize, ukiona ni mbaya kwa chochote kile niambie, mimi nisiwape mtu, nisimpe mtu yoyote, niko radhi niifutilie mbali, watu wasikie tu kwamba Sam alikuwa na nyimbo na ikafutwa. Akamwambia okay, sawa, hebu nitumie hiyo nyimbo, usimpe mtu yoyote. Nikamwambia sawa. Nikamtumia nyimbo kwenye WhatsApp. Baada ya dakika ngapi kaipata. Basi naona mtu ananiambia ah, brother, hey, hiyo safi, hiyo itoe tu, hiyo fresh, hiyo fresh. Nikamwambia nitoe. Basi sawa. Ndio nikaanza kuwapa watu sasa wanaohitaji.
Okay.
Yeah.
Moja ya story ambayo ulinukuliwa pia ni kipindi yuko studio Sam mliweza kumvisha Pampers. Hii ina ukweli wowote?
Sitaki kuiongelea hiyo, umeelewa? Kwa sababu mimi niliongea as muda ule naongea, nilikuwa naongea kama kitu ambacho vitu fulani vilitokea, umeelewa? Sasa sitaki kuiongelea kwa ubaya wala sitaki kuongelea tena nikaonekana kama huyu jamaa bado anaendelea kuongea hili swala. No, no, no. Mimi nafikiri mgonjwa hata kubebwa, unajua muda mwingine hata kubebwa tu hivi, mtu hata kubebwa, mtu mwingine anaweza akakusimanga kwa sababu kwa nini ulibebwa? Kwamba jamaa mwili mkubwa alafu alibebwa. Hiyo tu kubebwa peke yake inaweza pia ikakudhihaki, umeelewa? Maana sasa sitaki kuongelea hilo swala kwa sababu nishaona limewekwa kwenye kudhihaki, nimewekwa kama huyu jamaa anamdhihaki, kumbe no, nilikuwa simaanishi hivyo, na maanisha wao kama kumdhihaki, no. Mimi nilikuwa najaribu kuongea tu hisia, alafu muda ule naongea, kumbuka mimi kulikuwa hakuna ndugu yake yoyote. Mimi ndo nilimpeleka mpaka mortuary. Umeelewa? Hao wanasema leo mtu anakuwa na hasira tu lakini hajafikiria huyu mtu ameweza kuenda mambo mangapi. Yeah, sasa mimi sikutaki kuongelea hivyo vitu vingine.
Okay. Ni Sam alidondoka studio au alizidiwa tu mkaamua kumchukua?
Hajaondoka studio Sam. Sam akadondoka studio. Sam alikuwa studio, anasubiria nyimbo yake achukue. Akudondoka studio.
Na hali ilivyo, mlivyoona hali inabadilika pale studio, hamkuwa na mawazo ya fasta kumkimbiza hospitali?
Ndio hayo tulompeleka hospitali. Yaani hiyo kubadilika tu kwa hali japo yeye hakutaka tuwataarifu ndugu zake. Tulichokifanya sisi kwamba koke kasha taarifu, tusiwaambie, tukasema no. Tukakaa pembeni tena tukajishauri, tukasema jamani tuwapigie tu bila huyu kujua. Ili waje hata kumuona tu, na tukapiga na tukamwambia meneja yake na pamoja na amwambie mke wake kwamba aje tu. Nimwambia tena mimi mwenyewe nimempigia, nikamwambia bwana Amri, yeye njoo basi uje kumuona, mchukue na mke wake njoo naye. Mimi niko naye studio ili muondoe hofu. Umeona eh? Akasema no basi haina tatizo, basi ngoja nimpigie mke wake. Nifikiri kabisa tunaweza tukaja sasa hivi. Ah, poa poa, nikajua wanakuja. Baada ya dakika 10 kanipigia akaniambia bana mke wake ananiambia kashindwa kutoka nini, unajua masuala nini nini. Ah, kuna okay. So nafanyaje? Kesho saa 4 akasema nimpitie pale. Moja.
Ikawa hivyo bwana.
LilOmmy App ni application mpya kali ya kijanja kwa wajanja. Inakudondoshea video za moto, ni exclusive interview za mastaa, kuna habari za burudani 24/7. Unaweza kutazama live matukio ya burudani mubashara kwenye smartphone yako popote ulipo. Sikiliza radio Times FM saa 24. Sehemu ya exclusive inakuwekea interviews na video za moto ambazo huwezi kuzipata popote pale. Kwenye app hii kuna sehemu ya mitandao ya kijamii, tunasomana na mafans, popular videos ni uwanja wenye video zilizo trend na kutazamwa sana, vyote na zote kwenye sehemu moja. LilOmmy App sasa inapatikana kwenye Android device tu, Google Play, na ina vitu vya moto. Unaweza kushare na friends zako ukawachana mchongo huu. LilOmmy App namba 1 kwenye trending app kwa sasa. LilOmmy App, pakua, jilie utamu.